وبركاته.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, mwanzo kabisa tunafaa kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufikiwa tena na siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba ni bora, siku ambayo kwamba Mtume ametuhusia tumswalie kwa wingi. Basi sitochelewesha, tutaingia katika mada yetu ya leo, mada ambayo kwamba tumesoma aya ya utangulizi ikituhusia kwamba ikisema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mada yetu tutachukua kipande hichi cha aya, ama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutazungumzia hapa, kwa sababu kila mwanadamu anaposwali huwa anamuomba Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina, njia ya wale ambao kwamba an'amta alaihim, uliowaneemesha, an'amta alaihim ghairil maghdubi, isiyo ghairil maghdubi alaihim, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, isiyokuwa njia ya wale ambao kwamba uliowakasirikia. Sasa huwa tunaomba uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuongoze njia ya wale waliowaneemesha na kutuepushia sisi njia ya wale ambao kwamba aliyowakasirikia wao, ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, wasiokuwa wale waliowakasirikia wala waliopotea. Sasa hapa ndipo tunapoomba kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni njia ambazo kwamba katika wanazuoni wanatuambia mbele yake ni njia ambayo kwamba tutaacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki na kushikamana na dini peke yake. Ndio maana ya makusudio ya hapa.
Wewe amekuchagua akakuongoza na ukawa katika miongoni mwa watu wema, basi wewe umefaulu. Ambao kwamba mwanazuoni mmoja anatuambia, qala Sa'diyu, qala Allah ta'ala ihdina siratal mustaqima. Katika aya hii huyu mwanazuoni anatufafanulia akituambia ayu dullana wa arshadana wa wafiqna lisiratal mustaqim, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujulishe na atuongoze na atuwafikie njia iliyonyooka, almustaqim, siratal mustaqim, njia iliyonyooka. Yani maana yake tunayosoma hii aya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujulishe, yani atuweke katika mwongozo wa arshadana na atuongoze, yani kutujulisha kwamba Mwenyezi Mungu atuweke katika mwongozo wa njia iliyonyooka. Hapa ndipo kwamba mwanazuoni kama huyo anatuambia, naye anatuambia wa huwa tariqul wadihul muwassalu ila Allah. Nayo hii ambayo kwamba hii aya tunaisoma kila wakati kwamba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu walionyooka, walioongoka katika njia zake. Anatuambia kwamba wa huwa tariqul wadhihu, nayo ni njia iliyo wazi, njia ambayo kwamba hii ihdina siratal mustaqim ni njia iliyo wazi. Mwenye kuifuata njia hii basi atakuwa yeye amefaulu. Basi anatuambia almuwassalu ila Allah, njia hii mwenye kuishika itamfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale tukisoma tunaanza alhamdulillah rabbil alamin, baada ya bismillah ndio tunaendelea alhamdulillah mpaka ihdina siratal mustaqim. Ewe Mola tuongoze njia iliyonyoka. Sasa njia hii iliyonyoka tunaambia kwamba ni njia ambayo kwamba iliyo wazi na ni njia ambayo kwamba itakufikisha wewe mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale ambapo kwamba kila wakati huwa tukiswali tunasoma kwamba Mwenyezi Mungu atuoshikishe njia iliyo sawa na kutufikisha katika yani mbele yake tukiwa sisi tuko katika usalama, tuko katika amani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia pia wa ila jannatihi, na njia hiyo mwenye kuishika na akasimama nayo na akadumu nayo itamwongoza yeye kwa Mwenyezi Mungu na itamwongoza yeye katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni hii aya, hapa leo tunazungumzia ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, sirata alladhina. Mwenyezi Mungu atuambia pale mbele, sirata alladhina an'amta alayhim. Hii ihdina sirata almustaqim anatuambia.
Hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake kuifanyia kazi. Kazi gani? Kuomba, kuzidi kudumu kuomba kwamba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyo sawia, njia iliyo sawa. Ndio maana ya hii aya, ihdina sirata mustaqim. Yaani maana yake ya kwanza ni njia ambayo kwamba itakuunganisha wewe na Mwenyezi Mungu. Ya pili ni njia ambayo kwamba itakupeleka wewe kwa Mwenyezi Mungu katika pepo yake. Ya tatu ni njia ya kuijua haki ya Mwenyezi Mungu wewe kwa Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Ndio maana kila wakati huwa tunaswali, kila wakati tunafunga, yani baada ya mwaka tunafunga, na baada kila mwaka, kila mwezi kuna masiku ya kufunga. Ona, kila siku kuna siku za kufunga kwa wiki. Hizi ni vitendo, haki yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani unatekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya kutuelezea Saadiyo katika maelezo hayo, anaendelea kutuambia katika maelezo haya kuna njia mbili. Kuna hidayatu ila sirati na kuna hidayatu fi sirati. Hivi vitu viwili anatueleza kwamba kuna hidayatu ila sirati, kuna hidayatu fi sirati. Anatuambia katika hivi vitu viwili, ameanzia kutueleza katika moja ya hizi mbili alizozitaja, akatwambia falhidayatu ila sirati, katika na uongofu katika njia iliyonyooka, maana yake luzumu dinul Islam, ni kujilazimisha kwa dini ya Kiislamu. Wewe mwanadamu ujilazimishe na mambo ya dini, mambo ni swala uswali, mambo ya kama imekuja jambo linahusu Uislamu, basi wewe uwe tayari kulifanya. Luzumu dinul Islam wa tarku ma siwahu min al-adyan, na uache yale ambayo kwamba hayafai miongoni mwa dini zingine ambazo kwamba zimetajwa. Kuna wale wanaabudu bodha, kuna wale wanaabudu sijui nini, kuna wale wana... Sasa haya Mwenyezi Mungu anataka tuyaache, ndio maana kwamba amekwambia ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Maana yake tujilazimishe na yale yaliyomo katika dini ya Kiislamu na kuyaacha yale ambayo yamo katika dini zingine. Wewe ni Muislamu, culture wewe namba 1, wewe ndio mpigaji ngoma, wewe ndio mwenye kuimba katika, yani wewe ni mzee umezeka, na wewe ni Muislamu, unafaa kuachana na mila potofu na kufuata Uislamu peke yake na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kuleta istighfari, lakini wewe ndio wa kwanza kushika ngoma na kuzipiga. Hiyo bado hatujaacha, hatujafuata Uislamu kisawasawa. Alafu kila siku tunaomba ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina, njia ya wale ambao kwamba ulizowaneemesha wewe Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunasoma ghairu maghdubi, isiyokuwa njia ya wale uliowakasirikia, tusiwe miongoni mwa wale uliowakasirikia Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunasema hivi katika Qur'an tunasoma, lakini maana yake hatujui. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze njia ya wale aliowaneemesha, kisha atuepushe na miongoni mwa wale aliowakasirikia na wale waliopotea, lakini sisi tunajipoteza sisi wenyewe nafsi zetu. Ndio shehe mmoja akasema katika hikima ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka katika mwili wa mwanadamu, akasema mwili na roho, mwili na roho, ambacho kwamba ni muhimu zaidi hapo kwa Mwenyezi Mungu ni roho, si mwili. Mwili na roho, kilicho muhimu zaidi kwa wewe mwanadamu ni roho, si mwili.
Sasa ndio nakwambia, na maana ya kuwekwa roho, roho hii imewekwa na ikatahadharishwa, ikaelezwa mambo ambayo kwamba inafaa kufanya na mambo ambayo kwamba hayafai kuyafanya. Sasa ndio maana tunasema ihdina siratal mustaqim, tunasoma kila wakati. Sasa chunga wewe mwanadamu, angalia roho yako ndio muhimu, na roho haijulikani iko rangi gani, haijulikani iko saizi gani, haijulikani iko vipi, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, ndio yeye Mwenyezi Mungu anajua muhimu ya hii roho, ndio maana anaitoa, anaichukua. Unabaki tu bodi yako kama vile ulivyoumbwa mwanzo na udongo, unabaki hivyo hivyo. Sasa akaongezea akasema, pale muda wa kwanza Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, akamwambia malaika, msikaribie, yani msimsujudie huyu mwanadamu mpaka hadi mtakapopuliza roho katika mwili wake. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipopuliza roho, ndio mwanadamu akaanza kupiga chafya, akapiga chafya, alafu malaika ndo akamsujudia. Sasa malaika walipomsujudia, ndio sasa harakati zote zimeanzia na hapo. Sasa muhimu wako wewe mwanadamu, usijione wewe ni mzuri zaidi, usijione wewe uko vipi vile Mwenyezi Mungu amekuumba. Kile kitu muhimu kwako si sura wala si mwili wako. Kile muhimu zaidi ni roho yako. Roho hiyo ndio Mwenyezi Mungu anaitaka hiyo. Sasa hiyo roho imewekewa mambo ambayo yanafaa kuyafanya, si unajifanyia vile ambavyo unataka wewe. Alafu anatuambia ya kwanza kabisa ni kuacha, ni kujilazimisha na dini, yani ujilazimishe na dini na kuacha mambo ambayo kwamba yapo katika dini zingine. Wewe kama ni Muislamu, kuwa straightforward na mambo ya Kiislamu, usiende hivi, usiende hivi, shikana na dini. Dini ikikukataza akatazika nalo, dini ikikuamrisha ufanye, fanya. Ndio maana ya hii aya kwamba tunaomba uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Alafu walhidayatu fi sirati, ili neno la pili, walhidayatu fi sirati, anatuambia tashammulu lhidayati lijamii tafasilu dini, kwamba ili jambo hidayatu fi sirati ni kuachana, yani ni kufuatana. Hidayati lijamii tafasil, mambo yote yaliyopambanuliwa katika dini ni jambo nalo, yani ni uongozo ambao kwamba inakupambanua wewe mambo ambayo ni muhimu, mambo ambayo kwamba yalipambanua dini. Hii ya pili anakuambia kwamba tashammulu alhidayati lijamii tafasili dini, yani mambo ambayo kwamba ni uongofu yapo katika dini yamepambanuliwa, yani yamefafanuliwa ndani yake katika dini. Yamefafanuliwa vipi? Ilman, kwa elimu, wa amalan, kwa amali. Yani yale mambo yote yaliyomo katika dini unafaa wewe kuyapambanua, kuyajua na kuyatekeleza kielimu na kuyatekeleza kiamali. Hapa ndo maana nakusudia mambo yote yaliyomo katika dini uyajue kwa ilmu kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Halafu kama ni zuri ulitenda kivitendo, kwa amali ulileta kivitendo. Tutaenda haraka haraka. Anatuambia pia fi hadha du'a man Basi itamnufaisha yeye yule mja ambaye kwamba ataenda kuifanya na akadumu nayo katika njia ambayo kwamba inatakikana. Walihadha wajaba ala linsan, na kwa ajili hii inafaa kwa mwanadamu an yad'u Allah, amuombe Mwenyezi Mungu bihi, amuombe Mwenyezi Mungu kwa hiyo kila wakati awe anamwomba Mwenyezi Mungu fi kulli rak'ati min salatihi, katika kila rakaa katika swala yake anaiswali, basi anafaa mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu dua hii, ihdina siratal mustaqim, lidharuratihi, kwa mambo ya dharura ya kwake, ila dhalika, kwa hilo. Sasa hapa alhidaya ya pili kumaanisha kwamba ni kusimama na kupambanua yale ambayo kwamba ni mambo ya kidini, yapo katika dini, na uyajue kielimu na uyalete kivitendo. Alafu anatuambia kutueleza mwanazuoni kama huyu, fahayatul bashariyati tanqasimu baina ittibai siratul mustaqim, maisha ya mwanadamu yote anatuambia yanagawanyika. Huyu mwanazuoni Saadi anatuambia maisha ya mwanadamu yanagawanyika kwa kufuata siratul mustaqim, kufuata njia iliyonyoka, ndio maisha yako yanagawanyika hapo. Alafu wa huwa siratullahi rabbil alamin, nayo ni njia ambayo Mwenyezi Mungu peke yake amechagua, rabbil alamin, mlezi wa ulimwengu wote. Hii ndio njia ambayo kwamba ni sawa, kufuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anatuambia wa baina ittibai subulul jaira wa dhala, na baina ya kufuata njia mbili, njia ya kwanza njia ambayo kwamba inafaa na njia ya pili njia ya upotevu. Ziko katika njia hizi mbili peke yake. Njia ya kwanza, mwanadamu akitaka kufaulu awe katika msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe katika njia iliyonyoka, ni awe amefuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaira, ile ile njia ambayo kwamba jaiza inayofaa, njia inayofaa. Ya pili, akitaka kupotea huyu mwanadamu, basi afuate njia iliyopotea, ndio atajua yeye kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ni kheri ama ni mbaya. Alafu anatuambia qala Allah Ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea aya hii nyingine, akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ndio njia yangu iliyonyoka, hii ndio njia yangu iliyonyoka. Njia gani? Dini. Amekusudia dini, dini ya Kiislamu. Hii ndio njia yangu iliyonyoka. Fattabi'uhu, basi ifuateni njia hii, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia fatafaraka, zitawatangeni nyinyi, zitawatanganisheni nyinyi. Bikum, hizi njia ambazo kwamba mtazifuata njia zingine zitawatanga, yani zitawawekeni mbele mbali nyinyi, ansabili, kutokamana na njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifuata njia dini zingine tunaambiwa zitatuweka na njia ile Mwenyezi Mungu aliyechagua. Tunafaa kushikamana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio njia yangu, shikamani nayo, ifuateni. Na ikiwa tutadharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi ndio wenye kupotea, na wala Mwenyezi Mungu hawezi potea. Sisi ndio tutapotea. Dhalikum wasakum bihi, hiyo Mwenyezi Mungu anawahusia nyinyi, la'allakum tattaqun, ili muwe wachaji Mungu. Haya maneno Mwenyezi Mungu kwazungumza kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka, basi shikamane nayo, ifuateni, wala msifuate njia zingine ambazo kwamba zinaweza kuwatanganisha nyinyi, zikawawekeni mbali nyinyi kutokamana na njia zake Mungu, kumwogopa yeye, ikiwa uko katika halwa faragha, huo unamwogopa Mwenyezi Mungu, iwe katika nyumbani, huo unamwogopa Mwenyezi Mungu, mahala popote ule huo unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasimamisha ibada kwa Mwenyezi Mungu. Alafu washaraha lana hadhihi al-aya Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad akaielezea hii aya kwa ufasaha vizuri, kama fi Sunan Tirmidhi, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Sunan Tirmidhi, anasema bisana sahihi, kwa mapokezi mazuri, an Abdullah ibn Mas'ud, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud qala khatana lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, yani ameandikia khati, ameandika, kuna maneno aliyoandika murabba'an, khati aliyoandika Mtume alichora ile rectangle, ile rectangle ile iko na pembe ile inaitwa hivyo, sio? Sisi hatujasoma hii ina pembe nne. Alipochora hiyo Mtume, wakata fi wasat al-khati, akaandika katikati maneno Mtume khatwan, maandishi, wakata kharija min al-khati khatan, kisha akaandika tena nje ya hiyo daura ameichora, nje yake akaandika tena maneno. Faqal wa hawla alladhi fi alwasat khututan, yani kando ya hiyo maneno aliyochora ile hiyo chati aliyochora katikati ameandika maneno, halafu kando ya hii, yani outside ya hiyo chati, nje yake akaandika tena maneno. Mtume akasema qal hadha ibn adam, huyu ni mwanadamu. Anawaelezea wale masahaba, huyu ndio mwanadamu sasa. Wa hadha ajaluhu, hii ndio ajali yake, yani hichi ndicho kifo chake. Vile amechora ndani ya akaandika maneno nje ya ile chart akaandika tena maneno, kisha Mtume akawaambia wale maswahaba, hiki ndio kifo chake, hiki ndicho kifo chake huyu mwanadamu. Akasema muhitu bihi, kimemzunguka yeye mwanadamu, kumaanisha mwanadamu ni ile chart. Sasa kifo sasa kimemzunguka yeye. Anatuambia wa hadha alladhi min wasat al-insan, huyu katikati, huyu ndo mwanadamu. Wa hadhihi al-khutut uruduhu, haya hizi khatam kwamba ndo kile kwamba ana mwanadamu anaenda mbio kukusanya kila kitu. Hasa hivi ndio vile kwamba anavyoenda mbio. Innaja min hadha, akiokoka kutokamana na hii, yani akiokoka na haya ambapo mwanadamu anamzunguka, akawa yeye anafuata yale ya Mwenyezi Mungu anayotaka na mtume aliyomwelekeza, yani hashru hadha, ile jambo litakuwa amefaulu nalo, limepita kwake, halitompata.
Khatana lana Rasul sallallahu alaihi wasallam khatan thumma qala hadha sabilullah. Hii baada ya kuchora tena Mtume katika mapokezi mengine akamwambia hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khata khututan an yaminihi wa an shimalihi, kama vile tumeeleza, amechora, ameandika maneno upande wa kulia na akaandika maneno upande wa kushoto maneno. Thumma qala hadhihi subulun, hii ndiyo njia, hizi ni njia, hizi ni njia, hizi ni njia mbili. Mwanadamu uelewa vile Mtume anatupigia mfano, hizi ni njia. Pale juu atuambia hadha sabilullah, hii ni njia ya Mwenyezi Mungu. Alafu hapo chini anatuambia baada ya kumaliza hivi akamwambia hizi ni njia, hizi mbili ni njia. Qala yazidu mutafarriqatun ala kulli sabilin minha shaytanu yad'u ilayhi, kila ambaye kwamba atazidisha kutengana na hizi njia, yani ukafuata njia ya kwanza, shetani yuko pamoja na wewe, ukafuata njia nyingine, shetani yuko pamoja na wewe. Yoyote ukaishika, shetani yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha, lazima akufuate mahala popote. Alafu sasa qala ta'ala wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawl ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Sasa hii ni aya kwa shortcut tutaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa kila nabii, kila nabii amemjalia maadui. Maadui wenyewe al-insu wal jinn, majini na wa wanadamu na majini wa kimajini, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kila nabii maadui zao wanatokana na wale wale watu sisi, yani wanadamu pamoja na majini. Sasa sisi Mwenyezi Mungu atuambie inna shaytana aduwwan lakum fattakhidhuhu aduwa, kwamba shetani ni adui kwenu nyinyi wanadamu, mfanyeni ni adui huyo shetani. Lakini sisi tunafanya ni rafiki yetu, tunafuata, tunaenda kila wakati, tunafanya mabaya. Tuambia Mtume ametupigia hii mfano miwili kwamba njia yoyote hizi njia ukazishika ile alizopiga, basi tujue kwamba shetani yuko pamoja na sisi kila mahali anapoenda. Basi tunafaa kufanyaje? Kupigana naye ili auingie katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu kuliko kumfuata yeye. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf fadlika ya latif ya latif waltufina bima jarat bihi maqadir.